Nchi za Magharibi bado zina hofu ya kuzuka kwa vita. Nchi hizo zinaamini kwamba ni Urusi ambayo itaanzisha vita katika bara la Ulaya, hasa upande wa Magharibi. Kutokana na hofu ya vita huko katika Ulaya, wimbi la uandikishaji jeshini umezidi kuongezeka. Ufaransa inalenga kuongeza zaidi ya mara mbili idadi ya wanajeshi wa akiba nchini humo kama sehemu ya juhudi pana za kuimarisha uwezo wa kijeshi. Si Ufaransa tu, Ujerumani, Uingereza na kwingineko katika Ulaya, shule zimekuwa zikiongeza idadi ya wanafunzi na kuhakikisha kwamba wanakuwa wengi zaidi na wanakuwa na idadi kubwa ya wanajeshi ambao watapambana na Urusi ikiwa watashambuliwa. Shule ya sheria haikumfundisha Constance jinsi ya kufanya mazoezi, kutambua alama za mawasiliano ya redio au kulala kifudifudi juu ya zege huku akielekeza bunduki yake kwa adui. Badala yake, mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Sorbonne alipata mafunzo yake ya kijeshi kutoka kwa kikosi kilichoko katika mji wa Paris wakati wa likizo ya kiangazi. "Nadhani ni muhimu sana kulilinda taifa letu hasa katika muktadha wa sasa," alisema mwanafunzi huyo wa mwaka wa pili wa sheria kuhusu mafunzo yake ya wiki mbili ya kujiunga na jeshi la akiba kwa ombi la jeshi la Ufaransa. Zaidi ya miongo miwili baada ya Ufaransa kusitisha mafunzo ya kijeshi ya lazima, maelfu ya Wafaransa sasa wanaomba kujiunga na jeshi la akiba wakitumai kupata nafasi ya kulitumikia taifa lao hata kwa muda mfupi. Idadi ya wanajeshi wa akiba wanaofanya kazi imeongezeka kwa kasi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kutoka 28,000 mwaka 2014 hadi zaidi ya watu 46,000 hivi sasa. Jeshi la nchi kavu limechukua zaidi ya nusu yao, huku waliobaki wakigawanyika kati ya jeshi la majini na lile la anga. Hata hivyo, Macron ametangaza kuongeza idadi ya wanajeshi. Anasema ifikapo mwaka 2035 serikali inalenga kuongeza zaidi ya mara mbili idadi ya wanajeshi wa akiba hadi kufikia 100,000, sawa na mmoja kwa kila wanajeshi wawili wa kawaida, na kutoa fursa mpya kwa vijana kujitolea. Lengo hilo linaendana na mpango wa Rais Emmanuel Macron wa kuongeza kwa kiasi kikubwa uwekezaji katika jeshi hadi kufikia euro bilioni 68 mwaka 2027, ikiwa ni mara mbili ya kiwango cha mwaka 2017 alipoingia madarakani. Kuna mafunzo makali yanafanyika huko Versailles. Jukumu la kuwafundisha wanajeshi wapya wa akiba limekabidhiwa kwa kikosi cha 24 cha wapiganaji huko Versailles kilichoko katika eneo kubwa la kijeshi takribani kilomita 4 kutoka kasri maarufu la mji huo. Nchi zaidi barani Ulaya zimechukua hatua kama hiyo. Baadhi ya nchi tayari zimechukua hatua. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, Lithuania, Sweden, Latvia zimeanza tena mafunzo ya kijeshi ya lazima. Poland imetangaza mipango ya kutoa mafunzo ya kijeshi kwa raia 100,000 kila mwaka. Ujerumani nayo iko katika harakati za kuajiri wanajeshi wapya, na kutokana na mwitikio wa awali kuwa mdogo, waziri wa ulinzi Boris Pistorius ameonya kuwa huduma ya lazima jeshini inaweza kurejeshwa endapo watu watakuwa wachache watakokuwa wanajitolea. Nchini Ufaransa hali ni tofauti. Tafiti zinaonyesha kuwa kuna uungwaji mkono mkubwa kwa juhudi za kukuza jeshi. Mataifa ya Magharibi yanasema yamejiandaa kwa mashambulizi mabaya na ndio maana yanaongeza idadi kubwa ya wanajeshi kwa kuandikisha vijana wapya katika jeshi na kutoa mafunzo upya katika mataifa mbalimbali ili tu kukabiliana na kile wanachokiona ni hatari inayotoka kwa Warusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaendelea katika bara la Ulaya, hasa katika mataifa ya Magharibi ambayo wanaiona Urusi kama taifa ambalo linazidi kuongeza uchokozi, lakini pia linaonyesha ni namna gani limejipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya mataifa hayo ya Magharibi. Na ujasusi wa nchi za Magharibi unaonyesha kwamba wakati wowote pengine Urusi inaweza kuanzisha mashambulizi dhidi yao. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.